Ukiwa rais unaweza kufanya vitu vingi sana bila kuingiliwa maamuzi yako na mtu yoyote yule. Hivi ulishawahi kusikia habari kumuhusu Ian Kagame, mtoto wa Rais Paul Kagame anayemlinda baba yake? Hakika pengine ulishawahi kusikia habari hizi, ama hii leo ndio unafahamu habari hizi. Sasa basi, sisi Bongo Super Media hii leo tunakwenda kuchimba kwa kina historia ya Ian Kagame. Tutakwenda kuangaza kuzaliwa kwake, elimu yake mpaka kuwa mwanajeshi na kuanza kumlinda baba yake mzazi, kwa maana mzee Kagame. Hakika katika video hii tumechimba mambo mengi sana kumuhusu mtoto huyu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. Rais wa nchi ya Rwanda Paul Kagame anao watoto wanne, huku mtoto tatu kuzaliwa. Anafahamika kwa jina la Ian Kagame. Mtoto huyu Ian Kagame alizaliwa mnamo Februari 18 ya mwaka wa 1996. Hivi sasa ana umri wa miaka 29. Taarifa zinaeleza kuwa wakati wa ukuaji wake Ian Kagame alikuwa ni mtoto ambaye anapenda sana kujifunza kitu kipya kila siku, kwa maana alikuwa ni mtoto mbunifu na mtundu kweli kweli. Ian Kagame alikuwa ni kijana mwenye akili sana katika masomo yake na alifanya vizuri kweli kweli katika ngazi ya masomo kuanzia elimu ya msingi mpaka sekondari, na mwisho wa siku akajiunga katika shule ya Defield Academy kwa kusoma elimu ya upili au advance, ambapo na penyewe alifanya vizuri sana katika shule hiyo na kupata ufaulu mzuri wa juu. Kutokana na ufaulu mzuri ambao aliupata Ian Kagame, hakika alikwenda kujiunga na chuo kiitwacho William College. Chuo hiki kinapatikana pale nchini Marekani na alisoma katika chuo hiko vizuri kweli kweli. Na ilipofika mnamo mwaka wa 2022, Ian Kagame pamoja na marafiki zake wawili walipata fursa ya kwenda kujiunga na chuo cha kijeshi kilichopo nchini England. Chuo hiki kinaitwa Royal Military Academy Sandhurst. Hiki ni chuo ambacho kinapatikana pale nchini England ambacho kina training na kuwafunza wanajeshi. Ian Kagame akiwa katika chuo hiko cha kijeshi alikuwa ni mahiri sana katika kufanya mazoezi na kushiriki kikamilifu katika mafunzo ya kijeshi. Na mara baada ya miezi kadhaa kupita, Ian Kagame na marafiki zake walihitimu mafunzo ya kijeshi katika chuo hiko. Hivyo basi sherehe ya mahafali ikafanyika, na katika sherehe hiyo ya mahafali mzee wake na Ian Kagame, kwa maana rais wa nchi ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame, na yeye alifunga safari kutoka nchini Rwanda na kuelekea nchini England kwa ajili ya mahafali ya mtoto wake amemaliza mafunzo ya kijeshi. Katika sherehe hizo mtoto wa Kagame Ian Kagame alitunukiwa cheo cha Luteni Kanali, kwa maana huyu mtoto wa Kagame ni luteni. Alipata cheo hiko katika chuo hiki ambacho alisomea katika masuala mazima ya jeshi. Lakini pia licha ya kupewa cheo cha uluteni, mtoto huyu Ian Kagame alipewa cheo kingine cha mlinzi wa heshima kutokana na uwezo wake mkubwa ambao alionyesha katika mafunzo. Na baada ya kutunikiwa vyeo hivyo, Ian Kagame alirejea moja kwa moja nchini kwao Rwanda, na mara moja akawa ni afisa wa jeshi la nchi ya Rwanda. Alifanya kazi jeshini na mara baada ya miezi mitatu tu Mheshimiwa Paul Kagame akaamua kumpandisha mtoto wake cheo na akaamua kumsogeza kabisa katika orodha ya walinzi ambao atakuwa anatembea nao, kwa maana walinzi wa rais. Hivyo basi mtoto wa Kagame Ian Kagame hakuwa na ajizi. Alikubali hiyo teuzi ya baba yake kwamba atakuwa anaongozana naye katika maziara mbalimbali ama sehemu mbalimbali kwa ajili ya ulinzi akiwa na wanajeshi wengine, kwa maana yeye huyu Ian Kagame ni mlinzi wa baba yake akiwa na wenzake mbalimbali katika nchi ya Rwanda ambao wako special kwa ajili ya kumlinda mwamba Paul Kagame. Tukirudi katika chuo hiki ambacho amesoma mtoto wa Kagame masuala ya wanajeshi, ndicho hicho hicho chuo ambacho alisoma mtoto wa Yoweri Museveni ambaye kwa sasa ndio mkuu wa majeshi ya Uganda, aitwaye General Muhoozi Kainerugaba. Huyu General Kainerugaba ni moja ya mtu hatari kweli kweli hapa barani Afrika, na yeye alisoma chuo ambacho amesoma mtoto wa Kagame Ian Kagame. Kwa maana huyu mtoto wa Museveni yeye alimaliza mwaka wa 2000, miaka ya nyuma sana. Hivyo basi mpaka hapo tagundua kwamba chuo hiki hakitoi wanajeshi lele mama lele mama, kinatoa wanajeshi nguvu kazi. Na minong'ono imekuwa mingi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wengi wanasema kuwa kutokana na mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni kuwa mkuu wa majeshi, basi na Paul Kagame na yeye anamwandaa mtoto wake kwa maana Ian Kagame aje kuwa mrithi ama mkuu wa majeshi wa nchi ya Uganda. Hapa ni minong'ono ambayo inazungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ikumbukwe tu ya kwamba Paul Kagame alikuwa ni mwanajeshi wa nchi ya Uganda, kwa maana bosi wake alikuwa ni mzee Museveni. Hivyo ni kama Kagame anapita katika njia anazopita mzee Museveni, yani mzee Museveni akitoa mguu, Paul Kagame naye anaweka mguu wake nyuma kwa ajili ya kupita njia ambazo kiongozi wake alipita. Kagame pamoja na Museveni hawa ni miamba kweli kweli, kwa maana tangu Kagame amsaidie Museveni kuingia katika serikali ya Uganda na kuwa rais, Museveni mpaka hii leo hajatoka katika nyazifa yake, na Kagame tangu aingie katika nyazifa yake nchi ya Rwanda mwaka wa 2000 mpaka hii leo hajatoka katika nyazifa yake ya urais katika nchi ya Rwanda. Hivyo basi, pindi ambapo utamuona Rais Kagame, tambua kuwa katika orodha ya walinzi wake wanaomlinda ama wale walinzi ambao wanatembea nao, kwa maana Presidential Security Guard, basi tambua kwamba moja kati ya kijana ambaye atakuwepo pale ni mtoto wake anayefahamika kwa jina la Ian Kagame. Kama ambavyo unatazama hizo picha, huyo mrefu zaidi ndio Ian Kagame akiwa na baba yake akiendelea kuimarisha ulinzi. Ukiachana tu na kuwa mlinzi, lakini pia ni mtoto wa Kagame, kwa maana yake anafanya vitu viwili mara moja, kwa maana anamlinda baba yake, lakini pia yeye mwenyewe ni mlinzi. Ni ngumu sana mtoto kumsaliti baba yake. Ndio maana hata Museveni akamweka mtoto wake awe mkuu wa majeshi, kwa sababu anafahamu ya kwamba nchi ikitaka kupinduliwa basi inabidi watu waanzie jeshini. Hakika huyu mwamba Paul Kagame sio mtu wa mchezo kweli kweli, anatengeneza mifumo pengine yanayosemwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii yakawepo kuwa anamwandaa mwanake kuja kurithi mikoba yake katika nchi ya Rwanda. Lakini Kagame ni rais ambaye anapendwa sana nchini Rwanda kwa sababu ndio rais ambaye aliwagomboa sana Watusi kutokana na ile vita ya wenyewe kwa wenyewe, Watusi pamoja na Wahutu. Hivyo Wanyarwanda wanaona ni sawa tu, hata kama pengine ikatokea mtoto huyu wa Kagame akawa ni moja ya kiongozi katika serikali ya Kagame, wao wataona ni sawa tu. Na ndio maana Kagame amekuwa ni rais wa muda mrefu kweli kweli katika nchi ya Rwanda, kutokana na kuwa ni mtu ambaye amegomboa Rwanda kutoka katika machafuko, milipuko na vifo mbali mbali. Na kufikia hapa, mtazamaji wa Bongo Super Media, sisi hatuna la ziada. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na mtoto huyu wa Kagame, Ian Kagame. Je, wewe unahisi kwamba Ian Kagame atakuja kuwa ni rais wa nchi ya Rwanda ama atakuja kuwa mkuu wa majeshi ya Rwanda? Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.